Kama utakuwa uliona moja ya taarifa kutokea bungeni ambapo mbunge wa Kahama mjini alizungumza, aliwasilisha hoja yake kuhusiana na ishu ya bangi, akitaka kuona serikali ikihalalisha bangi. Mjadala ambao ulikuja hadi kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali wakaweza kutoa maoni yao kuhusiana na mchongo huo, wengine wakikubali bangi ihalalishwe ili iweze kusaidia kwenye michongo miwili mitatu kibiashara, na wakidai kwamba kwa sasa hivi imeweza kukua na namna fulani imepanda bei, yani imekuwa iko juu. Sasa AYO TV ENT kamcheki FID Q Faridi Kubanda kupiga naye story. Je, anafahamu ni faida zipi zinazotokana na bangi endapo bangi itahalalishwa mtaani? Huyu hapa FID Q tunabonga naye anafunguka.
Kwanza kabisa nianze kwa kuzitaja faida za kiafya kwa matumizi ya bangi. Faida namba 1, upunguzaji maumivu ya viungo, misuli iliyokaza, yani muscle spasm. Faida namba 2, inaondoa kichefuchefu kinacholetwa na dawa inayoua seli za ugonjwa wa kansa, yani chemotherapy. Faida namba 3, kuna ugonjwa unaitwa anorexia ambao unapelekea mtu anakuwa hali kabisa na hata akila basi unaweza kuta kala nyanya slice moja. Yote kwa kuhofia unene, anaamini yeye ni mnene hata kama akiwa mwembamba kama fito. Kesi za anorexia nyingi zimelinkiwa kwa masupermodel, wana mitindo ambao wengi wamekuwa wakijaribu kumaintain ile size 0. Sasa hii anorexia hupelekea mtu kuwa na matatizo ya kula, na hili ni tatizo la kisaikolojia kuhusu unene, anaamini ni kila tu unakuwa mnene. Faida nyingine nyingi zimeonekana katika mfumo wa mwili, immune system, mfumo unaokinga magonjwa ya kihisia, yani neuroplasticity, emotional and mood regulation. Japokuwa huwa tunasema kwamba kila kitu kibaya, hata chakula chenyewe ni sumu. Huwa tunasema kwamba shuleni tulikuwa tunaambiwa kwamba too much of anything is harmful, lakini mtaani tunasema kwamba too much of anything can make you an addict. Sasa hii utumiaji kwa wingi inaweza kukupelekea ukaanza kuwa unapata ma mood swings, sijui hisia kuja juu na kurudi chini kwa ghafla, sometimes 2 haikai, 4 haikai, kisirani, fikra zisizoendelevu. Ipo hiyo. Lakini faida nyingine ya jani inasaidia mfumo wa usagaji chakula, yani digestive function. Pia inasaidia kupata choo. Kwa sasa serikali yetu inapambana ili tuwe nchi ya kipato cha kati inayoongozwa na uchumi wa viwanda. Kwa yeyote alisikiliza hotuba aliyoitoa Waziri Mkuu siku ya Alhamisi Oktoba 17 mwaka 2019 wakati akizungumza pale Serena Hotel kwenye hafla ya utoaji tuzo za rais kwa wazalishaji bora wa mwaka. Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema ili Tanzania kufikia lengo la kuwa nchi yenye kipato cha kati, hatuna budi kuhakikisha tunatimiza vigezo kadhaa, kikiwamo cha ukuaji wa uchumi kwa kiwango cha asilimia 12 kwa mwaka, viwanda viwe na mchango katika pato la taifa, mchango usiopungua asilimia 15. Kingine, utoaji ajira rasmi na za moja kwa moja uongezeke na kufikia asilimia 40 ya ajira zote. Lakini pia sekta ya viwanda iweze kuiingizia nchi mapato ya fedha za kigeni za zaidi ya, au ikiwezekana iwe asilimia 25 ya mapato yote ya fedha za kigeni. Mwisho alisisitiza tuitumie fursa hiyo na kutafakari mbinu mpya za kufikia vigezo hivyo kwa kuimarisha ushirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Naomba nimalize kwa kusema ipo fursa kwenye hii hoja ya Mheshimiwa Kishimba, hivyo ni vyema ikazingatiwa na kuungwa mkono. Mwisho wa kuwasilisha. Dr. Kubanda.